Hello, welcome to another episode of Find Love or Pop the Balloon Show. Kulia kwangu I have beautiful single ladies. Mwah. So nitakuwa naita kijana single mmoja baada ya mwingine. Ukipenda utakachokiona au utakachokisikia, do not pop your balloon. Usipopenda you can your balloon. Welcome. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Rayvanny Boy, Vivani langu jina.
Rayvanny. Nandi ndiyo kwanza amejitambulisha.
Akili imesita imegoma.
Rayvanny, unajishughulisha na nini?
Mara kondakta, mara machinga, funde funde.
Kondakta, machinga. Zuchu, hebu mwambie kwa nini umepop balloon.
Yani mara 10 ungekuwa mbaya, alafu ungekuwa na hela.
Yesu!
Kwa hiyo yeye tatizo lake ni nini hapo alipo?
Tatizo lako mbaya, alafu hauna hela.
Oh my God.
Hebu twende taratibu. Rayvanny, una nini cha kumwambia Zuchu?
Unaringa kitu gani? Wewe mwenyewe jisute.
Bas, unaweza kuongea lugha zipi ukiachana na Kiswahili?
Japo sijasoma na chana hadi Kiingereza.
Hebu tuoneshe mfano kwenye Kiingereza. Wanapenda wanaume wanaoongea Vingereza Vingereza hawa.
Good morning, how are you? Man, that's simple.
Sawa sawa, ni hizo lugha mbili tu.
Nabadili flow mpaka India.
Bas, vipi hali yako ya kiuchumi?
Mfukoni hali mbaya, sio kama najitetea.
Oh my God.
Kwa hiyo alichosema huyu dada kina ukweli.
Hapo kwanza nicheke.
Hali ni ngumu.
Pochi nene inanukia mapene. Dada siku nyimika ukitaka useme.
Mpe kama mfano.
Oh my God.
Siku nzima niambulie buku.
Hii ni maajabu.
Wewe. Okay, tumebakiwa na mrembo mmoja ambaye bado hajapop balloon. Vanessa, una chochote cha kumuuliza au cha kumwambia au cha kumuomba Rayvanny before I announce you guys as a match?
Nihonge gari, my sweetie, sweetie baby.
Kazi kwako. Mrembo ameshakupenda, anataka gari.
Shika funguo gari ya bosi wangu.
Mwanaume hovyo wewe.
Umeshamkosa. Zuchu, unacheka nini wakati mwenzio yuko tayari kutoa gari ya bosi wake?
Miliki gari lako mwenyewe.
Oh my God.
Jimeno kama je gaucho.
Bas. Sasa Rayvanny, unafikiri ni kwa nini warembo wote wamepop balloon zao?
Nahisi nina bahati mbaya, kipi nilichokosea?
Hauna bahati mbaya. Wao walikuwa wakisikia hauna hela wanapasua.
Kumbe dawa ya mapenzi ni noti.
Yani ukiwa hauna hela hawakuelewi.
Ueleweki siku nguru si wewe.
Wewe unashindwa kunielewa.
Asante kwa kushiriki.